Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport, na story ambayo imetrendi na inaendelea kutrendi ni kweli kwa mziki huu hachomoki mtu. Sven ataja mbinu tatu za ushindi kwa Platinum. Story hii imeandikwa na Wilbert Molandi, jina langu ni Irene Kilango. Simba leo inajitupa uwanjani kuvana na FC Platinum ya nchini Zimbabwe katika mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa Afrika. Mchezo huu umepangwa kupigwa saa 11 jioni kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam na unatarajiwa kujaa upinzani mkubwa. Katika mchezo huo Simba inatakiwa kupata ushindi wa utofauti wa mabao 2-0 ili wafanikiwe kuvuka hatua ya makundi ya michuano hiyo mikubwa barani Afrika. Katika mchezo huo Mbelgiji wa Simba Sven Vanderbroeck anatarajiwa kuwakosa wachezaji wake wawili ambao ni Mganda Tadeo Lwanga mwenye majeraha na Jonas Mkude aliyesimamishwa kutokana na utovu wa nidhamu. Hivyo Global TV Online na kuletea kikosi kinachotarajiwa kuanza katika mechi hiyo. Golini atakaa Aishi Manula ama wengi wanavyopenda kumuita Air Manula, ndiye kipa namba 1 wa timu hiyo ambaye tangu amejiunga na Simba Sports Club msimu wa 2017-18 akitokea Azam amekuwa tegemeo. Kipa huyo akianza katika kikosi cha kwanza, msaidizi wake atakayekuwa benchi ni Beno Kakolanya. Namba 2 atakuwa Shomari Kapombe, ni mchezaji mwandamizi ndani ya kikosi cha Simba akitokea pembeni na kucheza nafasi ya beki wa kulia. Kapombe ana uwezo mkubwa wa kuanzisha mashambulizi huku akiokoa na kupunguza hatari golini kwake. Namba 3 ataivalia njuga Mohamed Hussein Tshabalala ama wengi wanavyopenda kumuita Zimbwe Junior. Mohamed Hussein ni kati ya mabeki wa pembeni waliokuwa katika kiwango cha juu kwa muda mrefu, ni mzuri katika kushambulia pia kuokoa hatari golini kwake. Namba 4 ni Joash Onyango. Ukongwe wake utasaidia kupunguza hatari golini kwake, kwani aliwahi kuwepo katika kikosi cha timu ya taifa ya Kenya iliyoshiriki CHAN, hivyo atakuwepo uwanjani kuongoza Simba kupata ushindi. Pascal Sergio Wawa atakuwepo kusaidia kupunguza hatari golini kwao kwa kushirikiana na Onyango. Katika mchezo uliopita walicheza Harare, Zimbabwe. Safu yao ya ulinzi iliruhusu bao kirahisi, hivyo mchezo wa leo hawataki kufanya makosa kabisa. Erasto Nyoni, huyu ataka namba 6. Huyu ni kati ya wachezaji viraka wa Simba ambaye leo anatarajiwa kuanza katika kikosi cha kwanza katika nafasi ya kiungo mkabaji, akichukua nafasi ya Jonas Gerard Mkude aliyesimamishwa kwa tuhuma za utovu wa nidhamu. Namba 7 ataka Luis Jose Miquissone Konde Boy, ndiye mchezaji anayeogopwa zaidi na wapinzani wa Platinum. Hiyo ni kutokana na ubora wake mkubwa alionao. Ni mchezaji asiyeogopa mwenye uwezo wa kupenya kwenye ngome ya wapinzani wake, naye atakuwepo sehemu ya kikosi cha timu ya Simba Sports Club kwa siku ya leo. Said Ndemla. Said Juma Ndemla atakaa namba 8. Kukosekana kwa Mkude ndiyo kunasababisha kumsogeza mbele Ndemla anayecheza nafasi ya kiungo. Hiyo ni kutokana na kocha huyo kupanga kutumia viungo wawili wakabaji kwa ajili ya kupunguza mashambulizi golini kwao. Lakini ikikosekana huyu Mzamiru Yassin atavaa jezi pia. Namba 9 atakaa MEDDIE Kagere ama wengi hupenda kumuita MK410. MEDDIE Kagere anatarajiwa kuanza katika kikosi cha kwanza cha timu hiyo. Hii ni baada ya nahodha na mshambuliaji wao John Bocco kupona majeraha yake ya enka hivi karibuni. Pia anachangiwa na mfumo wa kocha Sven kutumia striker mmoja pekee. Namba 10 atakaa Larry Bwalya. Hakuna ubishi kwenye mchezo wa kwanza nchini Zimbabwe. Ni kati ya viungo waliokuja kwa kasi. Yeye ndiye alibadili mchezo na kuwafanya Platinum kubakia golini kuzuia mashambulizi yakitokea benchi. Wengi hupenda kumuita Larry Bwalya left shooter. Namba 11 anamwendea Triple C, mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama. Huyu ndiye mpishi pia mfungaji wa mabao katika kikosi cha Simba. Yeye ndiye aliyepeleka timu hiyo katika hatua ya kwanza. Hivi ndivyo huenda Simba ikapangwa leo chini ya kocha wao mkuu Mbelgiji Sven Vanderbroeck.
Kuelekea kwenye msimu wa sikukuu za Christmas, hifadhi ya Burigi Chato wamepanga kukufurahisha wewe pamoja na familia yako kwa kushuhudia vivutio mbalimbali uwapo kwenye hifadhi hiyo, huku JS Hotel ikirahisisha safari yako kwa malazi bora na chakula kizuri chini ya usimamizi wa mashefu waliobobea kwenye mapishi ya kiwango cha hali ya juu, pamoja na uhudumu wazuri katika kukuhudumia wewe. Usalama wa mali yako ni wa kutosha. Karibu.